AzaintV.
Tuangalie hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim rahmatullah alayhi. Hadithi hii ndugu zangu katika imani ya Rabia ibn Ka'b al-Aslami. Kuntu abitu inda Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam faatihi biwudhuihi wa hajatihi, nilikuwa mimi nalala katika nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, namwekea maji na dumu kitendo hicho cha kumwekea maji Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Maji yale ndiyo Mtume anayatumia katika haja zake za kimwili, na maji yale bwana Mtume anatawadhia kwa ajili ya kufanya ibada. Anasema nikawa nafanya hivyo mara kwa mara. Ahyanan ahbabi fillah, kuna wakati Mtume anafunga mlango, anafungua, anamkuta Rabia yuko mlangoni, na mnafahamu jangwa, michanga, vumbi linapepea usiku, linamkuta kijana huyu yuko mlangoni kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, ya Rabia, ewe Rabia, salni, niombe chochote unachokitaka. Ebu simama hapo, chukua vijana wetu wa eji tulioona hawa wadogo zetu, watoto wetu hivi sasa, leta kumbukumbu yao. Wewe mzazi umeruzukiwa fedha za kutosha, kisha umwambie kijana wako baada ya kupasi form 4 au form 6 au university, kisha umwambie kijana, umenifurahisha, niombe unachotaka. Akiwa chini ya miaka 7, baba taka baskeli, mwingine ataka toys hizo za kuchezea watoto, mwingine nataka kadha wa kadha wa kadha, mwingine nataka simu, nataka nini. Ndio fikra tulizokuwa nazo vijana wetu hawa tunaowalea. Yule kijana akamwambia Mtume, andhirni ya Rasulullah hata ufakir, niache kidogo kumbukumbu ziniijie kwa swali lilokuwa umeniambia. Kijana atafakari, kisha anamgemkia Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anamwambia as'aluka murafataka fil janna ya Rasulullah, na kuomba ewe Mtume wa Allah, niwe mimi na wewe peponi, murafaqatu fil janna, niwe mimi na wewe peponi, wewe Bennett, mimi na wewe. Mtume anamwangalia huyu kijana, anamwambia kuna mtu alishawahi kuambia habari hizi? Anaambia hapana. Limadha ya Rabia, kwa nini ya Rabia? Anaambia ya Rasulullah, nadhartu ila dunya, nimeitazama dunia, wama alaiha, na yaliyokuwa ndani ya hii dunia, faraaituha munqatia zaila, nimeiona dunia hii na vilivyomo vyote vinaondoka. Nikikuomba nguo itachakaa, nikikuomba vyakula vitakwisha, lakini nimekuomba niwe na wewe murafataka fil janna. Mtume anamwambia awa ghairu dhalik, una jambo jingine? Anaambia huwa dhaka ya Rasulullah, hilo hilo, sina jingine. Hao walijua wako hapa kwa sababu gani na wapi wanakwenda. Hawakuibeba dunia hii, wakaona hapa ndio kituo chao kimefika. Hii ndio dunia ambayo kinachokufanya wewe uwe katika maisha yao ni sila yako baina yako na Mola wako. Kuwa hivyo utaiona dunia hii si lolote si chochote.